Na mtazamaji, baada ya ugomvi wake na naibu rais, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amekuwa akifuatiliwa sana kuhusiana na vitendo vyake afisini. Hili lilijitokeza vyema wakati wanachama wa chama cha United Democratic Alliance katika bunge la kaunti waliposema kuwa Sakaja anafanya kazi na kikundi cha muungano cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance ilhali yuko ndani ya UDA. Leo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ametishia kuanzisha hoja ya kumshtaki Sakaja. Kulingana na Mike Sonko, alimshutumu Sakaja kwa kutoheshimu chama cha United Democratic Alliance na viongozi wake, yani Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Hivyo basi Mike Sonko ameanzisha hoja ya kuweza kumfanyia impeachment gavana huyo wa Nairobi Sakaja. Sonko aidha aliongezea kuwa wana Nairobi hawajaweza kufurahishwa na jinsi Sakaja anavyofanya wakati anafanya kazi katika afisi ya gavana. Sonko alisema kuwa wanaweza kutumia nguvu za wananchi kumshtaki Sakaja. Nikirejelea chapisho au ripoti hiyo iliyoweza kunukuliwa na gazeti aminika la The Star, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, ilisema hivi: "We are not happy, Sonko threatens Sakaja with impeachment." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na hoja hii ya kushtakiwa gavana Sakaja?